Mimi naamini kila mmoja anajua mashindano yameshaisha. Tumerudi katika NBC ili kuhakikisha kwamba tunapambana, malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Mimi naamini waandishi ndio mashahidi, moja katika mechi bora ambayo mmekuja kushuhudia leo kati ya Singida Big Star na Simba Sports. Na kuna baadhi ya mafans wa Yanga niwapongeze sana, wanapenda sana burudani. Simba inapocheza hawatakiwi kuhadisiwa, wanatakiwa kuona namna ambavyo entertainment football inavyochezwa katika uwanja, sio staili ya dokuza piga tu ikutembele. Ndio maana kuna mashabiki wengine wa Dar es Salaam Young Africans wako lazi kupigwa, lakini wasikose Simba kushuhudia live katika pitch.
Na mkiwatoa wanalalamika.
Ukiwatoa wanalalamika. Nyinyi viongozi wenu washakwambieni sisi mpira hatuchezi. Kwenye mpira mnafuata nini? Maana yake kuna viongozi wa mashabiki wengine wa Yanga hawana principle ya kusikiliza viongozi wao kile ambacho wafanyaje, wanachoamrishwa. Walichobakia sasa hivi katika mashindano ya kimataifa ni kwenda kubrand jezi za watu. Leo hii mimi naamini nguvu walikuwa wanaitumia kina Kevo kwenda kubrand jezi za Berkane, nguvu zile wangeenda kutumia kuitangaza jezi za Yanga zinazotengenezwa na mwekezaji wao GSM, na imani sasa madukani hazipo. Hili mimi nitaendelea kulisema na dhamira hii wabadilike. Mimi mdogo wangu Kevo namkubali sana. Alikuwa na degree moja amesoma. Nafika mahali anajiuliza degree ile aliyokota kweli alikaa shule? Maana yake mtu wa business hajui nini maana ya kumbrandi mtu. Leo hii mimi nitasema wanichukie, wanipige mawe, wanidhalilishe, lakini kuna muda lazima tuwazungumzie matajiri kwa sababu wanawekeza pesa kubwa kwenye nini? Kwenye mpira. GSM ndo kawaletea Pacome. GSM ndo kawaletea nani yule Kamara nani? Huyu nani huyu? Diarra. GSM ndo